Watu wengine wapo ambao wamsaidie baba yake, anamsaidia msanii wa kundi lake. Hamjui hilo?
Unajua.
Amsaidii baba yake mzazi mpaka baadaye mnaambiwa sio baba yake, sio baba yake, sio baba yake, lakini anamsaidia msanii ambaye yuko naye kwa sababu kwenye kundi lake, yaani kwamba ajali. Lakini kama mimi hapa maneno yangu tofauti, naona huyo baba yangu sio baba yangu, mama yangu sio mama yangu. Mimi kutokana na pesa niliyokuwa nayo, mimi na uwezo wa kumjengea kanyumba kadogo, nikamwambia ishi pale, jifiche pale, afu kaa kimya, sitaki hizi story story zinazoambiwa kila siku nazoziona. Umeelewa bwana wewe? Tena mkwala juu. Mambo ya kupigwa pigwa picha waandishi wa habari mimi sitaki, na kujenga ka nyumba kana nini kwa nini kaa hapa na kigari chako ndio kwenda kwa mambo yako, mambo ya kuuza viatu, si mambo ya kufanya, sitaki. Ingia hapa kaa, tumemalizana. Naendelea mambo yangu. Kwa pesa ambayo mimi niko nayo, kwa akili ambayo mimi niko nayo. Kwa hiyo mtu ambaye yuko lazima amsaidie mtu ambaye mjui kuliko mtu ambaye hata shangazi yake au mjomba wake. Huwezi kupata nafasi kwa wewe wa kawaida ambaye wewe.